Ambalo mji wa Yerusalemu ulizungukwa na majeshi ya Kirumi, ambapo mwisho wa siku ni mji wa Yerusalemu na kuta zake ulibomolewa na Warumi wakaingia katika Yerusalemu wakafanya makufuru makubwa sana. Tena mengine walichofanya wale, unajua wale walikuwa ni mapagani, Warumi walikuwa watu hawaamini kuhusu hayo mambo, walikuwa na mambo yao ya kipagani, walikuwa wanatoa wanakula nguruwe, wanafanya nini, wanatoa kafara za nguruwe kwa miungu yao. Walichukua nguruwe wakamuingiza hekaluni, wakaenda kutoa kafara hekaluni la nguruwe. Yani Wayahudi ilikuwa nguruwe, yani kumgusa tu nguruwe haiwezekani. Mnajua ndugu zangu wa Sabato wanajua hicho kitu, na Wayahudi ndio iko hivyo, haiwezekani, haiwezekani. Sasa acha tu kula nguruwe, zilichukuliwa zikaingizwa hekaluni na zikatolewa sadaka humo. Nguruwe zilichukuliwa zikaingizwa hekaluni zikatolewa sadaka huko, alafu hekalu likabomoshwa. Hivyo hayo yote yalikuwa, hilo yote ilikuwa ni chukizo la uharibifu. Na mwisho wa siku uharibifu wa mji wa Yerusalemu ukatokea. Mji ukaangushwa wote, hekalu likaangushwa, kila kitu kikachukuliwa. Waliobaki wote wakachukuliwa mateka, wakapelekwa sehemu mbalimbali, wakafanywa huko, wakapelekwa utumwani, wakatumika huko Romani, wapi wapi. Wengi waliuzwa utumwani, lakini mamilioni waliuawa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ukitaka kujua hii historia zaidi, basi kwa sababu ya mitandao siku hizi historia zipo, basi nenda tu kwenye YouTube. Tena ipo nani moja wameitengeneza kuonyesha ilivyokuwa kwenye YouTube. Wewe andika tu Destruction of Jerusalem au 70 AD Destruction of Jerusalem, au kwa Kiswahili unaweza ukaandika tu kwa Kiswahili tu ukaandika kwenye YouTube ukaandika kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu 70 baada ya Kristo. Utakuta hiyo hadithi inakuelezea story yote ilivyofanyika, majeshi yalivyopigana, walivyozunguka ule mji. Kuna mahala wanasema kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kutua kwako. Ile njaa ilisababishwa na nini? Ile njaa ilisababishwa na majeshi ya Warumi kuzunguka mji wa Yerusalemu, kiasi kwamba kulikuwa hakuna kitu kinachoingia ndani ya Yerusalemu wala kutoka. Sio tu njaa, maji, kila kitu kilikata. Reserve zote walizokuwa nazo za chakula zikaisha. Watu walipata shida ya ajabu hadi wakaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake hasa hii chukizo la uharibifu na aya hizo zote, maana yake ilikuwa ni hiyo, kutupa tu historia ya kitu ambacho kilitokea miaka 2000 iliyopita, ambapo Yesu alisema kwamba hakika nawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe, akiwaambia wanafunzi wake. Alimaanisha, na ni kweli, halikusalia jiwe wala jiwe juu ya jiwe. Na ushahidi wa hichi ninachokizungumza kuwa ni kweli, ushahidi ni mmoja tu. Leo hii hakuna hekalu la Suleiman. Hekalu lile lililokuwa pale Yerusalemu halipo. Kwa nini? Lilibomolewa mwaka 70 AD. Na nimesikia juzi kuna nani fulani nilikuwa nasoma, kuna gazeti moja nilikuwa nasoma kwamba wanasema sasa hivi hekalu liko tayari kujengwa, wakati wote litaanza ujenzi. Na kuhakikishia haitakaa itokee. Haitakaa itokee, labda sio Mungu wa mbinguni ninayemwamini. Labda huyu Mungu sio baba yetu sisi. Hekalu Yerusalemu halitakaa lijengwe, hata kuwe na nguvu ya kiasi gani inatumika kujengwa, lakini halitakaa lijengwe. Labda lijengwe sehemu tofauti, sio pale lilipokuwa. Kama watajenga mahala pengine sawa, itatokea, lakini kama ni pale pale haiwezekani. Yani patachimbika. Hivi unajua maana pa kuchimbika? Unajua pale hekalu lilipokuwa pamewekwa nini? Pamewekwa msikiti, msikiti wa heshima ambao unaheshimiwa sana. Yani patachimbika. Sijui kama mnajua patachimbika. Patachimbika na Mungu atawatia nguvu ya ajabu hao jamaa. Yani watawatimua mjai kuona, na manyuklia yenu na kila kitu chenu na kila kitu. Yani hamtaamini, kwa sababu Mungu aliwaita na anawaita na anawaheshimu, anasema ni watumishi wake. Wako pale wameweka msikiti. Watumishi wake wameweka msikiti. Kwa nini wameweka msikiti? Hekalu lisijengwe na halitakaa lijengwe. Halitakaa lijengwe siku moja. Hata siku moja. Hata tuchange bilioni ngapi za dola, hata tuchange trillions of dollars, haitakaa ijengwe siku moja. Haitakaa itokee.
Hayo ni maneno ya Mungu. Nafikiri tusikae kwenye hilo swali sana, tumeliweka hivyo. Anasema huyu nafikiri kuna kitu alikisema hapa, ngoja kabla sijaenda mbali nisije nikamkatili. Nisome tu jumbe zake mbili alizisoma, alizileta hapa ndugu yangu. Akasema nisalimie Makristo wote wa ukweli, Makristo wote wa ukweli mnasalimiwa na Barnabas kutoka na nini, Sebastian kutoka Bukoba. Waliosikia na wakajaliwa kuamini Injili ya neema na kweli kupitia wewe ama Kristo wengine. Pia ndugu yangu Meshak Krisinza wa Poti. Yes, Meshak amesikia, najua kwamba kazi yake ni njema sana sana. Naomba namba yake, tutakupatia namba yake baadaye kidogo. Asante sana ndugu yangu. Wengine anasema tuko pamoja, tuko pamoja by Mama Fair Warebu Center. Asante sana Mama Fair Warebu Center. Huyu mwingine anasema ulisema Yesu ni mwanadamu 100%. Je, unaabuduje mwanadamu wakati amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu? Mbili, umesema hakuna dhambi. Je, kuna haja gani ya kuwepo makanisani? Ni mimi Jackson Pepero wa Morogoro. Kwanza neno kuabudu manake nini? Neno kuabudu manake nini? Neno kuabudu manake nini? Kuabudu, mimi naamini kuabudu manake ni kuheshimu. Kuabudu naamini ni kuheshimu katika level ya juu kabisa, hata kufikia ya kiibada. Kuabudu. Sasa nilisema Yesu ni mwanadamu 100%. Ndiyo, Yesu ni mwanadamu 100%. Na